Tanzania wameuliwa, eh? Mpaka video zinavujishwa na madaktari, basi mmeshindwa hata kutoa basi katika vichwa vya magazeti, mmenyamaza kimya kimya, mmenyamaza, hamjasema kitu mpaka Larry Madowo akatoa ile habari ripoti, ndo nyinyi mkaanza kunini? Larry Madowo anatoa siri sijui nini. Nyie nini nyie waandishi wa habari, wakati nyie wenyewe tukuteteeni, tunakupigieni kelele. Katekwa Azory Gwanda mpaka leo tunapiga kelele, jamani, Azory achiwe, ni mwandishi wa habari mwenzenu. Nyie mmenyamaza kimya, mmefunga mdomo wenu, hamwezi kusema hata kui. Kazi uchawa tu, uchawa tu, kujisifu. Mheshimiwa Rais,
Washenzi hao.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais gani? Rais gani huyu mwizi mkubwa huyu, dhalimu muuaji? Mnamtetea nyinyi huyu nani? Kaka kavimba macho tu sasa hivi, toka alivyoua kasawijika, kavimba mijicho tu, nakwambia kaa kobe hivi. Samahani, endeleeni kidogo kwanza.
Wewe umekuwa ukisema ukweli alafu unacheka kwa sababu ni ukweli. Hiyo ni hatari kweli kweli.
Kaka tu aki ukitokeaga pembeni unanoga kweli yani.
Kaka Moto Mkali, unajua anachekesha kwa sababu anasema ukweli alafu anauweka kwenye comedy fulani hivi.
Yeah.
Hapana we dada, we niache. Wewe unaanza kuangalia mambo ambayo yako nyuma ya pazia. Unajua tunatakiwa tuwaanike hawa washenzi hadharani, kwa sababu wanayofanya ni mambo ya kihuni na ni mambo ya kitoto, wakati sisi ni watu wazima, na wao wanajua kabisa kwamba sisi ni watu wazima, lakini wanajaribu kutuletea upumbavu.
Jamani, ni kweli kabisa.
Sasa sisi hatutakiwi tena kudili na wao kama wajinga, tunatakiwa tuwaanike hadharani. Unajua, kabla ya kumfanyia
Lakini kaka Haki upiganiwa jamani. Kaka Haki upiganiwa karibu maana na amepanda long time ago. Kaka Haki karibu.
njoo kaka Haki, bila shaka endelea kaka Haki.
Asante sana, asante sana, nashukuru kwa kunitambua kwamba na mimi nipo hapo. Mimi nataka niongee kitu kimoja, nataka niongee jambo moja ambalo ni la msingi sana, kwamba bado tuna safari na tunahitaji tusimame kwenye safari yetu, tunahitaji tusimame imara, kwa sababu taifa bado linahitaji ukombozi, taifa bado linahitaji mabadilisho mengi ya kimfumo wa kidemokrasia, wa haki, bado mambo mengi sana yanahitajika. Kama alivyosema Brother Sama kwamba mpaka leo hii nchi yenye dhahabu, maziwa, misitu, utajiri wa kila aina ambao tuko nao, na mpaka wenyewe wanadiriki kusema kwamba tuna utajiri mkubwa na wengine wanatuonea donge, lakini bado Tanzania tuna wakina mama wanaokota makopo. Hiyo clip hata mimi niliiona, anaokota makopo ili familia iende ikale. Huduma mahospitalini zimekuwa ni mbaya, zimekuwa ni mbovu. Cha ajabu kinachokuja kunisikitisha na cha kinakuja kunishangaza kwamba leo mtu ambaye anahangaika milioni 1 hospitali ili afanyiwe operation imeshindikana. Mtu ambaye anahangaika zaidi ya milioni 3, milioni 4 ili apatiwe huduma ya matibabu, aende China au aende nchi yoyote kwenda kufanyiwa matibabu, imeshindikana serikali kusaidia. Ila leo hii Mama Kanumba ambaye amelia anataka gari amepewa Harrier. Harrier ni zaidi ya milioni ngapi? Yaani mtu anapewa gari tu, hakuna mchango wowote kwenye taifa kwamba labda alisimama na kitu fulani, labda alisimama na mambo fulani ambayo yalihusu jamii kuisaidia, lakini amepewa gari ya gharama kubwa. Ndio maana tunasema kwamba tunahitaji Tanzania kusimama sisi kama wapambania haki, kusimama kusema, kusimama kwa namna yoyote ili tuweze kulikomboa taifa, kwa sababu mpaka dakika hii hawa watu wanataka kutuendelea kututengenezea tena ule uoga wa miaka yote walikuwa wanatutengenezea, wakiamini kwamba tarehe 29 labda sisi bado katika akili zetu labda tumeshasahau. Ninachotaka kuongea kitu kimoja, ndugu zangu, tutakapokuwa tunalala na kuamka, tuendelee kutengeneza plani na njia itakayoweza kulikomboa taifa.
Plani na njia itakayoweza kuutambulisha umma wa Tanzania wapo kuna kitu gani kinaendelea. Tutengeneze baadhi ya njia ambazo zinaweza zikata chachu. Mimi hii ya TFF niliona ilikuwa inaenda kwa kasi sana, ingekuwa inaleta ina matunda hata kwa vitendo. Mimi nahisi kabisa kuna jambo ambalo lingiweza kubadilika katika nyakati hizi kuliko wakati ambapo tuko busy kuongea ukipiga nondo kweli kweli, lakini TFF tulikuwa tungeisupport kwa ukubwa zaidi, ingetuletea matunda. Kitu ambacho kinaumiza Tanzania, nchi kubwa yenye utajiri, watu bado mpaka leo hii maskini, wananchi wake maskini, na wameweka ajira bodaboda kama ndio ajira ya kulea familia zao. Wameweka kazi za ajabu kama anavyosema Brother Sam. Mwanaume anakimbia majukumu kwenda kufundisha watu wetu kutembea miondoko ya kike, kijana huyo. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imekuwa ni serikali ya kijinga ambayo inasapoti ujinga katika taifa letu. Inaenda kumsapoti Nabii Tito kisa amevaa nguo ya CCM. Mpaka najiuliza kwamba hivi leo hii mimi ninaweza nikavaa nguo ya CCM na nikamtukana mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa nisifanyiwe kitu chochote, ila pembeni nikiweka neno la mama linaweza ikawa kinga kwangu. Na ndio maana hata hao wajinga wawili wanaozunguka kwenye baadhi ya media, kati ya Yona huyu na huyu mtu ambaye anasema ni mtu wa Mara, kuongea ujinga tu, na ndio support wanayo, hana kazi nyingine ya kufanya zaidi ya hiyo. Tulitegemea labda angekaa akisema bwana, mimi ni Mtanzania mpambania haki na msema hili na hili, labda ana elimu fulani, lakini ni watu tu ambaye ameibuka kwa sababu ashajua kwamba rais tuliye naye madarakani ni mpenda sifa. Rais aliyejiweka madarakani kwa kumwaga damu ni mpenda sifa na ni mtu ambaye anapenda kusifiwa kila wakati, kwamba utakapokuwa unamsifia yeye wewe, yani yeye ndo nafsi yake inaridhika katika hilo. Sasa tunataka tuseme ndugu zanguni kwamba ni Tanzania itakuwa ni ya ajabu sana kwa karne zote za watawala waliopita. Watu wakina mama wenye uchungu waliozaa kwa uchungu leba kuzuiwa kufanya sherehe zao za kuazimisha kulia kwa majonzi kwa kupoteza watoto wao mwaka tarehe 29 Oktoba, na miili ya watoto wao hawakuweza kuiona, hawakubahatika kuona hata miili ya watoto wao, baadhi ya watu kupata familia zao, watu waliozikwa na wakafukuliwa tena kwenda kufichwa sehemu nyingine. Huyu mama amekuwa na ujasiri wa namna gani duniani? Amekuwa na moyo wa namna gani mpaka anajiuliza kwamba hivi hata hao wanaosema kwamba ni Mzanzibari kweli, huyu ni Mzanzibari kweli wa halali kabisa? Kwa sababu tukijiuliza kama ni Mzanzibari kweli, kuna watu kama juzi mmeona kwenye kesi ya mgawanyo wa mali kwenye upande wa Chadema. Ukiwaangalia wale Saidi Issa ni Mzanzibari, lakini wakatokea Wazanzibari wengine wakasema sisi hatuungani na hayo anayozungumza ya Saidi Issa, na Saidi Issa ni kama mwanachama tu wa kawaida, wala hana cheo chochote. Kwa hiyo tunavyosema kwamba sio kwamba wote Wazanzibari wana moyo kama yule mama. Yule mama mimi nahisi kama ni Mzanzibari basi atakuwa anatoka sehemu nyingine ya Uzanzibari, kwa sababu kuna Wazanzibari watetea haki na kuna Wazanzibari wapambania haki kwenye taifa letu. Na ni wasema kweli, kama kuna ule mzee mnayemuona pale, yule Mzanzibari yule ni makamu wa nini yule, amekaa amesimama mstari wa mbele kusimamia haki. Tunaposema Wazanzibari sio kwamba eti wote wanakuwa kama yule mama. Yule mama sijui ana pepo gani. Kama anavyosema brother Twaki, brother nani hapa Twasi, anakuambia yule ni muuaji, ni muuaji kweli, na bado anaendelea kutaka kumwaga damu za watu. Kama mtu anaweza kutumia zaidi ya milioni 200 kumtuma mtu kwenda Kenya kumteka mtu, na wakati mahospitalini hakuna madawa, mashule bado watu wanafunzi wanasoma chini. Hiyo shule aliyosema Brother Sama, hata mimi nimeiona kwenye baadhi ya clip natembea, watu bado wanasoma chini. Yaani bado tunaaminishwa kwamba baba anaenda shambani kulima, bado tunasoma bado elimu za kizamani sana. Na ndio maana sometimes hata watoto wangu nawaambiaga kwamba nyinyi shule hii naomba tu mtoe ujinga, lakini hakuna kitakachowasaidia. Toeni ujinga tu, mambo mengine tutaangalia tunafanyeje. Lakini sio kwamba tu unamsomesha mtoto ili aje kuwa na ajira. Hakuna ajira. Tunadanganywa na ajira tu za mablasha blasha tu za juu juu. Nimeona juzi kwenye baadhi ya media eti ajira 2000 zimetoka kwa nani? Kwa vijana.
Za kuweza kujiunga na jeshi la nani JKT. Mimi nimekimbia JKT Tabora. Nimeenda JKT zaidi ya mara 4 Tabora. Hakuna ajira yoyote. Nikajiuliza kwamba hivi ndo kitu tunachoenda kujifunza kweli hichi? Ndo ajira tunaenda kuipambania hii. Mwisho wa siku unatoka una kambi ya jeshi, umejua kufungua risasi na kufunga risasi.
Kijana una adabu.
Naona AC ipunguzwe leo useme.
Sasa kesho wanatengeneza taifa la namna gani?
Kijana una adabu wewe.
Uone ninaipunguza.
Alafu bado kuna mijitu imekaa inasema serikali iliyopo madarakani
Naipunguza wewe.
Wow.
ndio bora zaidi, Chama cha Mapinduzi ndio bora zaidi.
Sasa wewe mpunguze.
Punguza
Wako watu mitaani, yani hawana ajira vijana ambao, ndugu zanguni,
punguza mimi mpunguze kwa wenyewe
Tuwaona yaro. Dua yetu usifanye kitu hapa hero.
tusiposimama sisi kama vijana, taifa la kesho,
Manake hawajafanya kitu wamwambia mtu wa kutoa shukrani tu.
tutaendelea kuuza mayai Kariakoo, tutaendelea kushona viatu, tutaamini umaskini wetu ndio ukomo wetu wa maisha, lakini tuna nchi iliyo tajiri yenye dhahabu, wanaonufaika ni wachache.
Labda Yaro ndampunguza. Anajua tuambie.
Tunaendelea kuona watu wanavyopotea, tunazidi kukaa kimya tu, watu
Fanya vitu vya joto.
Manake wewe wasema daily unungunika hapa wala hufanyi.
wanapotea, watu tunazidi kukaa kimya tu. Watanzania hivi tumelogwa na nani? Tumelogwa na nani?
Si.
Siku wanungunika hapa na hufanyi.
Ndugu zetu wanazidi kupotea.
Sasa leo mnafanya
Siku muhimu ya leo ni siku ambayo tulikuwa tubezi sana wanawake, tuwape support kwa sababu wamekuwa ni jeshi kubwa. Kuna kina dada tumepambana nao hapa muda mrefu, tuko nao kwenye harakati, tuko nao kwenye harakati kwa muda mrefu.
Jamani, tole nani haki hupiganiwa. Nilipigiwa simu kidogo ya muhimu, nilipigiwa simu kidogo ya muhimu ya familia, ndio maana
Naam. Sawa
fanya kwa ajili ya mkewe.
nilisimama kwa sababu
Nafanya kwa ajili yako.
sawa
ninaondoka sasa hivi.
Heshima ya mtumwa.
Labda nionge nimalizie tu kama dakika mbili tatu niwaage, nitarudi tena baadaye.
Hapa
sawa. Haya.
Joto nasikia.
Okay jamani, nilikuwa nimefikia pale
Fungie siku hizi hapo shoti
Hata nasikia joto, hebu nilizidishe.
nasema kwamba wanawake wanapambana sana. Nilifanya tathmini ya wanawake wa Kitanzania walioenda kufanya kazi Oman. Kwa mujibu wa magrupu yao ya WhatsApp waliniletea taarifa kwamba wako karibu ya 30,000 na waliofungwa jela wako karibu 4,500. Sasa kitu kinachoniumiza, serikali haiwahudumii, haiwaangalii chochote, inachukua tu yale mahela ya TAESA na nini, lakini haiwahudumii chochote. Cha ajabu ni kwamba serikali imeruhusu maagent feki inawapeleka tu wale wadada. Sasa wanakufa kweli kweli, wanauliwa, kuna wengine wanazikwa wakiwa hai, lakini ukiangalia majibu yao ni ya kawaida tu, eti kila sehemu kwenye utafutaji kuna changamoto. Hakuna uchangamoto vile. Nitawaelezea hapa wakina mama, kaeni kabisa mkao wa kula hapa, niwaeleze kazi wanazopitia wadada wa mama wa Kitanzania wanaofanya kazi kwenye nchi za Kiarabu. Hii kwa sababu ni siku yenu ya leo, lazima niwaeleze, na nitawaeleza kitu kingine ambayo nitamaliza na kumaliza. Mnafanyaje changamoto zenu na nyie ili mpate maisha mazuri. Nitawagusia na hiyo kidogo, ati sitaongelea tu kuhusu mavurugu vurugu tu, nitaongelea na kaneema kidogo. Umeona? Sasa sikilizeni. Kule wadada wamefungwa wako 4,500. Nilifanyaga juhudi sana mwaka juzi, nilijitahidi nikatoa watatu. Mimi kwa pawa yangu na nguvu yangu nilitoa gerezani watatu, na watu wanajua niliowasaidia nikawatoa gerezani humo watatu, akiwemo binti mmoja anaitwa Aisha Makau wa Tanga. Nilipigaga kelele kupitia maajenti na kuwaposti posti mapicha, wakatoka watatu. Alafu vile vile nimeshapiga kelele sana kuhusu Oman, nimesharudisha mabinti, nimeshawarudisha mabinti Tanzania zaidi ya 10 na kuna wengine nimewapigia debe mpaka wengine wako Japani saizi, mabinti wawili wako Japani. Wameenda mpaka Japani saizi wanapiga kazi. Na baadhi wengine walienda Taiwan. Kwa hiyo nilijitahidi, jiulize ni mimi tu, tukiwa watu kama 50 kama mimi, tutapunguza lile wimbi la wale mabinti. Sasa sikilizeni kazi wanazofanya. Sikilizeni kazi wanazofanya kule Oman. Nikizisema hizi kazi mnaweza wengine mkashangaa. Mpaka mimi ile Oman nimeipa jina la Sumbawanga iliyochangamka. Nimeipa jina la Sumbawanga iliyochangamka kwa sababu dada zetu wanapitia changamoto sana za kishirikina. Kazi namba 1, yani kuosha nyoka. Msicheke wala msizemi kama nasema uongo. Madada wa Oman wanaosha nyoka. Unaziosha nyoka kama unavyoosha katoto kachanga, na nyoka haikuumi.
Wala msiche, hizi ni changamoto wanapitia madada zetu, na wamewaaga waume wao Bongo. Maume yao saizi anacheza tu na kunywa kahawa, kumbe mke wake anaosha nyoka. Kuna ajira ingine ambayo ilinichanganya, kama unaweza ukatoa machozi ukakasirika au nini, kumsaidia mama mwenye nyumba kunya, kumpanua matako. Hii ni ajira, iko Oman, iko Oman hiyo ajira, ziandikeni, iko Oman hiyo ajira, iko Oman na Iraki. Una mwenye nyumba, yani lile libaba lenye nyumba linakuja, hey, ayu, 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 nenda kwa mke wangu amebanwa mavi magumu. Dada wa kazi anaenda kuyapanua yale matako, yule mama anakuwa anakunya.
Toba,
Hii ni uzalishaji, hiyo ni hiyo namba 2. Kuna kazi ingine ya kulisha paka 70, kuwalisha paka 70, wanakaa ndani ya sitting room. Wale paka wanaishi sitting room na vyumbani, paka 70 zaidi ya 100. Umewawekea tule tusufuria twa chuma, umewapanga kama baraza la mawaziri la Putin, kama baraza la mawaziri la Putin. Umeweka tule tusahani. Nendeni kwenye peji yangu, mwe mnaitembelea peji yangu, mnafukunyua fukunyua chini, yamo mapaka na kuyatoa nje, kuyaanika. Hiyo ni ajira ya wapi? Oman. Namba 4, kuyatunza mazombi, kutunza mazombi, yani kutunza matoto yaliyo mataira yanayotoa maudenda, kuyatunza, yana makucha marefu kweli, yanawafinya wale wafanyakazi, alafu yule mama mwenye nyumba akuone unalipiga lizombi. Hizo ni ajira wanazopitia wadada wanaokaa Oman. Kuna ingine ajira ilitusikitisha sana mpaka tulitoa machozi tulivyoisikiliza. Ukiingia YouTube imo. Kuna kabinti kalichukuliwa Tanzania kakike kwenda kuzini na mazombi. Yule mama mwenye nyumba ana matoto mataira. Kule Uarabuni kuna kaneno kanasemaga bare. Bare ni mwanaume ambaye anaweza akafanya ngono. Sasa yale mazombi yakafikia umri wa bare, yakawa yanadai ngono kwa mama yao.
Baligh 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 inakuwa.
Yako bare ni mama pacha, sijui yale mazombi. Angalia, mama wa Kiarabu kaagiza mfanyakazi Bongo, yale mazombi yakawa yanajilia mzigo, yamekula mzigo mwaka mzima na machafu yananuka. Anamfungia yule binti kwa nje, anaenda kazini, akirudi anakuta binti ameshachoka, yamepiga miti kweli kweli. Hiyo ajira iko Oman. Angalia madada zetu wanavyopitia, iko kwenye YouTube. Mtu akipiga piga kelele anayebisha naweza nikamwambia aende kwenye YouTube ataikuta. Kabinti kadogodogo tu hivi. Hizo ni ajira. Sasa sikilizeni hii ajira ingine. Hii tanguliza kwanza mashine kabla sijaisema. Tanguliza mashine. Sikilizeni hiyo ajira. Kupulizia udi viumbe vilivyopo nyumbani, kuvipulizia udi viumbe, sungura, ndege, nini, manyoka nyoka, kuyapuliza udi. Hii sikiliza hiyo ajira.
toba,
Sasa sikiliza kiboko kumkamata sungura umpulize udi. Yaani hawa jamaa wanatesa duda zetu. Kupuliza tu ndege ndege tune tunakaa kwenye, yani ni maajabu ajabu, makazi ya ajabu ajabu tu. Kuna ingine hiyo. Hawa jamaa wanatesa.
toba,
Yaani kuna ingine unakuwa unapika biriani kubwa unaliweka tu nje saa 8 za usiku, alafu wewe unaambiwa ukarudi ukalale. Unakuta limeliwa tu lile biriani, hujui amekula nani. Hebu fikiria.
toba.
Yule dada mwisho akachoka, asema hii anakulaga nani mzigo wa kutosha huu wa watu 10. Yule dada akaamka usiku kuchungulia ili sinia linaliwa, akakesha pale anachungulia. Ni yeye alikuwa ni Mkristo, akapiga piga maombi yake hayo manini, si unajua warokole, akaanza kuchungulia, akashinda pale kwenye kadirisha tu, hii pilau mimi leo lazima nijue anayekula nani. Kakomaa pale, nakwambia usiku kucha bila kulala, kudadadeki. He, lilitokea lipaka hilo baba, tiger cha mtoto. Bonge la paka likala msosi wote, fyo, linakulaga msosi wote. Omani hizi sio kwamba natunga, watu wangu wa kwenye live yangu wanajua hii kitu ni miaka nini na mimi niko pale. Angalia mateso wanaopitia.
Kuna kazi nyingine ya kusugua paa, zile tari yale mavigae ya juu ya paa. Sasa ile kazi unasugua. Kuna dada mmoja alitereza akavunjika mguu, Mfilipino alitereza akavunjika mguu. Sasa sikiliza sasa, badala apelekwe hospitali, Mwarabu anampeleka kumbadilisha. Wanakaa kitu wanaitaga eti ofisi, wanaita ofisi. Hawa madada wanapitia changamoto kubwa sana, wanapitia changamoto kubwa sana. Mkimsikia dada anafanya kazi Oman, mumuheshimu. Unavunjika mguu, unarudishwa kwa agent ukabadilishwe kama blender, kama tunavyorudishaga kwa mangi, TV haiwaki. Oman ndio wanafanya hivyo. Yaani ukirudisha ile microwave yangu haifanyi kazi. Sasa Oman unarudishwa mtu. Hey, huyu kavunjika mguu, nibadilishe mwenye mguu mzuri. Hebu fikiria, badala ya kumpeleka mtu hospitali Oman huko, alafu mje mnabishabisha hapa nyewe wapumbavu. Hawa ni mambo ambao wananipigia simu wale madada wananiambia. Na mkiangalia kwenye peji yangu pale kuna dada wa Kizanzibari si alifanyaje akapigwa kipapai mdomo ukaenda upande. Kuna mwingine tena si aliliua linyoka. Manyoka kule Oman yanakuaga yanakaa pale sitting room kama zinavyokaa paka. Unacheza nalo tu, saa ingine unalipiga piga tu hivi linyoka. Kuna dada wa Kirundi alipanda kwenye live yangu anaambia mbona hizi za kawaida tu ingi, eti kuna moja nyoka inampigaga chabu akiwa anavaa, dada wa Kirundi. Inaingia kule chumbani inanyanyua tu kichwa inaangalia anavyovaa. Sasa we nyoka mpaka inajua makalio, ni nyoka hiyo. Ni nyoka hiyo. Huyo ni mtu.
Tutampelekea na video Mafwele. Tutampelekea video
Huyo ni mtu. Fikiria hiyo, hizo ndio ajira za Arabuni. Wanawake wanapitia changamoto.
Nyie, hebu nicheke kwanza.
Mmenipa kipindi cha wanawake, lazima nikitendee haki.
Na hiyo ni haki ya Sama,
Wanapitia changamoto kubwa sana. Wanapitia changamoto kubwa sana. Hiyo sio kwamba ni uongo. Sasa sikiliza hiyo.
ni haki ya Sama kusema.
Hosti, sikiliza hiyo sasa.
Na Brother Sama tutampelekea na video Mafwele ione huyo nyoka ione.
Hiyo unasikia host? Sikiliza hiyo ajira ingine host. Yaani mambo ya ajabu ajabu. Hiyo sasa kali. Kuna dada mmoja anafanya kazi kwenye huko huko kwenye nyumba. Ile nyumba ina njiwa. Sasa sikiliza hizo njiwa zinazofanya maajabu. Zinamuita yule dada Esther. Njiwa. Njiwa ina ulimi kama wa mtu. Esther, hebu fikiria njiwa za Oman zinaita mtu Esther.
Toba ya Ilahi,
Inamuita Esther kabisa mpaka yule dada akachanganyikiwa. Yule dada amesharudi. Inamuita kabisa Esther, Esther, njiwa, njiwa.
toba ya Ilahi.
Hebu fikirieni mambo kama hayo. Wanavyopitia changamoto kubwa hawa madada wa Oman. Wanateseka kweli kweli. Mmeona hata hii niliyoposti jana. Kuna kabinti kamechanganyikiwa kanajipaka yale maadamu ya enzi kichwani. Mmeona hapo? Nimeiposti tu, ipo juu juu tu pale. Nadhani mmepostiwa jana. Sasa hivi ina comment si chini inaelekea 200. Comment karibu 200. Huyo ni binti. Hebu fikirieni. Hizi ajira hawa ndugu zetu wanateseka sana. Cha kumaliza, ninayo mengi sana ya Oman, lakini nitamaliza niwapishe na wengine. Cha kumaliza ni hii hapa, masikitiko sasa yanakuja. Mwaka juzi vilifululiza vifo vya hawa madada zetu. Alikufa mwanamvua pale Oman. Hawa madada wanapitia changamoto sana, kwa sababu leo ni siku yao, lazima tuwakumbuke na wadada wa Oman. Alikufa mwanamvua pale Oman, alisukumwa akadondokea kwenye shimo la haya maji taka, lakini baadaye uchunguzi ulivyofanywa pale Oman wakasema amekufa na pressure. Baba mtu kule Tanga akasema mimi ngoja nishuhudie na mimi mwanangu alivyokufa. Wakagoma Waarabu, wakamwambia, wakaingiza mambo ya dini. Unaona, wakikubana wanakujikita kwenye dini. Oh, Muislamu akipita siku tatu haruhusiwi, sijui kufanyaje. Wakajikita kwenye dini. Baba watu naye kashika dini akakubali, akaingia kwenye huo mchakato. Akasema okay, basi basi mleteni, msafirisheni. Wakamsafirisha Mwanamvua. Ilivuma sana hiyo. Mwanamvua akafika Dar es Salaam. Wakasema akapimwe na nini ile si postmortem sijui ile inaitwa. Yule baba akasema Kule Tanga wageni ni wengi wa msibani, hela tutatoa wapi ya chakula kule? Na mimi hapa ninayo milioni 1 ya kupima huyu mtoto wangu. Yule baba akasemaje? Ah, kwa sababu kisha kufa hakuna haja ya kumpima. Hii hela wakanunue vyakula Tanga, watu wageni wameshakuwa wengi, kwa sababu yule mzee ni maarufu. Basi ikawa hivyo. Yule mzee akasemaje? Watu wakamshauri, basi mtazame basi hata kwa nje, achana na mambo ya ndani, mtazame nje ya mwili, mwanao wa kuzaa, mtazame kwa nje tuone kama hajazulika. Yule baba akaingia kwenye nini hiyo ambulance, akamkagua mwanae, si mtoto wake wa kuzaa. Huyo binti ameacha watoto wawili. Kumkagua mwanae kakuta amepigwa huku kwenye likisogo kapasuka, alafu amemkata na ziwa la kushoto. Waarabu hao, Mwanamvua. Mkiingia YouTube hiyo story imo. Lakini baadaye wale Waarabu walikasirika, wakaja wakawabana wale Global TV, wakakatoa kale ka kipande ka baba mtu wakati anasema alimkagua baba, alimkagua mwana. Lakini wataalamu tulikuwa tumeshawahi kwa sababu tuliifuatilia mapema, tulikuwa nazo hizo, nadhani nilikuwa nazo mimi. Amepigwa Mwanamvua kichwa huku, amepasuliwa kisogo huku kwenye ubongo, kwenye oblongata na ziwa la kushoto lime nani. Sasa nikamsikiliza shangazi yake Mwanamvua, anafanya kazi Dubai, anaitwa Kurusumu, akahadisia ile story. Mpwa wake alikuwa si ndio anaitwaje, shangazi akampigia simu, anampigia simu, vipi unaendeleaje hapo Dubai? Naendelea vizuri tu, lakini kuna changamoto. Changamoto gani? Watoto wa huyu mwenye nyumba wako watoto wawili wa kike hawanipendi, wananifanyia visa. Sasa lile Mwanamvua alikuwa ni mzuri sana. Mwanamvua alikuwa ni mzuri, mrefu nini, mnene, mzuri, yani mwanamke mzuri ambaye ukimuona hata wewe lazima uingie nini. Sasa kumbe yule mwenye nyumba alikuwa anampenda Mwanamvua. Sasa wale watoto walikuwa ni wakubwa, hawakai pale, wanakuja kila weekend. Wakawa wameingiwa wivu, kwa nini baba anataka kula hawa wafanyakazi? Unaondoa, wakamuua wakishirikiana na mama yao sijui. Kwa mujibu wa Kurusumu kwamba wale walikuwa wamemchukia. Unaona, lakini leo angalia Oman wanasema amekufa na pressure. Hiyo ni kifo cha Mwanamvua, kilikuwa cha maajabu ajabu. Tulisikitika sana. Nadhani wengi mliona kwenye manani. Mwingine akafa juzi, anaitwa Mariam, anatoka Kondoa. Walimwekea udi wa sumu, alafu wakafunga chumba, akafa. Mariam mekufa na yeye hapo hapo Oman. Amezikwa Kondoa. Uzuri ile hiyo ya Mariam ni mimi nilituma mtu mpaka Kondoa. Akafanya mahojiano na baba yake kila kitu. Wamemtilia sumu nani, udi wa sumu. Walimtilia udi wa sumu akafa. Kisa nini? Alikuwa na wadai hela za miezi 6. Riali sijui 100 na ngapi ngapi. Ni pesa nyingi sana kwa Oman hizi, ukisema miezi 6. Ni hela nyingi, mamilioni sasa. Huyo akafa. Kuna binti mwingine akafa wa Zanzibar anaitwa Aisha Makame, anatoka Jang'ombe, ameacha watoto watano. Mariamu ameacha mtoto mmoja. Mwanamvua kaacha watoto wawili, na wanawaua, sio kwamba wanakufa kwa kutaka. Aisha Makame alikufa, tukaambiwa huyu alitoroka akawa anafanya kazi za nje, akawa amepata bwana wa Kiarabu, wakalewa wakafa. Mimi nikawahoji hao Tadea, tupeni maiti yake tuone. Basi kama maiti haipo, tupeni hata zile dalili za polisi wameenda kupima na nini tuone. Ola, kila ola tunaletewa taarifa, oh, amenuka sana, ameoza siku nyingi, kaoza siku 7, kwa hiyo haitakiwi aonekane. Ikapita hiyo, ikaniuma sana. Kaka yake Jang'ombe analia tu, sasa nitafanyaje? Dada yangu tampata wapi? Naomba ubalozi unisaidie. Hajapata msaada mpaka leo, na hatujui amezikwa wapi, na ameacha watoto watano. Aisha Makame wa Jang'ombe Zanzibar, Wazanzibari kama mnamjua. Huyo mwingine watatu, huyo watatu, wanne anaitwa Mama Sara, yeye ni mzee kidogo, alikuwa na miaka 60, anatoka Roli ya Tarime, amekaa Oman miaka 8. Yeye alikuwa na yeye anadai pesa kwa mwenye nyumba wake za miezi 6, alikuwa analipwa 150, riali 150 kwa sababu kwa mzoefu. Sasa yule Mwarabu alivyoona pesa ni nyingi anamdai, Mwarabu naye akatengeneza kisa kwa mujibu wa maelezo ya mwanae, naye akapigwa naye akaparalyze, aka stroke, akalazwa miezi 3 ana ICU. Mtoto wake akawa anafuatilia agent na yeye na nini hivyo kila siku. Alipopata kifahamu kidogo tu, wale Waarabu wakamsainisha kwa kumshikisha mkono Kwamba malipo ya gharama za matibabu atalipa yeye, ili wazikate zile za miezi 6. Anaitwa Mama Sara. Akufa, akapelekwa Dar es Salaam akiwa hoi ajitambui, akapelekwa hospitali moja inaitwa Mloganzila. Hivi visa sio kwamba natunga, vimo kwenye YouTube kila kitu. Akapelekwa Mloganzila, akapimwa pale. Wakati ripoti ya dokta wa Oman inasema kwamba amepata stroke. Yani kapata stroke, kuna ugonjwa huo sijui, amepata stroke. Ripoti ikaenda kama stroke. Mloganzila wakampima Dar es Salaam na sijui yuko Dar es Salaam Mloganzila, alipokuwa maelezo wa mwanae. Kupimwa akakutwa amepigwa kitu kizito, amevia ubongo, damu imevia kwenye ubongo. Mama Sara ni mtu mzima, alikuwa na miaka 60 na watoto watano. Sara ni mtoto wake wa mwisho, na alikuwa ameshajenga nyumba, wanafanya finishing, Sara akiwa anasimamia. Kwa mujibu wa Sara, amepigwa, amevia, damu imevia kwenye ubongo. Oman wanasema kwamba stroke imeisha, serikali haiingilii, balozi asemi. Hebu fikirieni wanavyoteseka hao wadada. Wa mwisho wako wengi, lakini nimewataja watano. Wa mwisho anaitwa Husna. Husna alisukumwa gorofani akaanguka akatoboka toboka, nao wakakimbiza haraka haraka nani hospitali, wakadai kapata ajali, hawakusema ya gorofani. Akapelekwa, yeye alikuwa anatoka Moshi sijui wapi huko. Kaka mtu anaelezea, mimi nataka nijue chanzo cha nini, lakini baadaye wakapeleleza majirani, wakajua kama majirani wa huko Oman wakatoa taarifa kwamba alisukumwa, alisukumwa. Na wanatumia mbinu hivi, kanatumwa katoto hata ka miaka mitatu miwili, anatumwa kuanika nguo huko gorofani. Manyumba yao si unajua wanakuwa ya ajabu ajabu tu, kale kauzio kamoja, kabomba kamoja, kanatumwa katoto kadogo kanasukuma kusudi hata kama itatokezea ile ajali onekane mtoto kamsukuma, katoto kadogo kanaonekana akana makosa, akafungwi. Unaona Waarabu wakamuua. Sasa nini maana yake? Inasema Waarabu usiwakopeshe, usiwakopeshe Waarabu. Ukiwakopesha Waarabu wewe umeshatafuta kifo. Kwa madada leo nyie mnaofanya kazi Oman na sehemu zingine za Arabuni, msiwakopeshe Waarabu. Ukiwakopesha una asilimia kubwa ya kuishi. Ni hilo. Nitamaliza na la kuwapa moyo. Hii ya mwisho naondoka. La kuwapa moyo ni hivi. Mnapitia kazi ngumu sana wanawake wa Oman. Cha msingi msinunue, msijenge. Nunueni viwanja, msijenge. Wengi nimewahoji wanajenga wazimalizi nyumba, zinaishia kwenye renta. Hela inakuwa imenunua kiwanja na renta. Nimewashauri, hata kuna post nimewawekea, msijenge, nunueni tu viwanja. Hata ukiwa navyo 4 mpaka 5 vitakuwa vinaongezeka thamani. Ukitoka wewe Arabuni ukiuza viwili una uwezo wa kujenga nyumba nzuri tu, lakini wote mnang'ang'ana kujenga, hamzimalizi nyumba, linaishia ligofu, unafukuzwa kazi, linaishia ligofu, unarudi huna mguu. Wengi wamerudi wadada hawana miguu, wamepigwa hivi, wengine hivi, yani ni vurugu tu. Kuna mwingine alifungwa na alizalia huko. Ukizalia huko unafungwa jela. Alipewa mimba na mabangali. Kuna mahindi fulani meusi kule. Sasa wakikosa hela yenyewe kazi yao kupiga miti tu yanawaonga. Sasa hiyo ndio hivyo. Hiyo ndio nimewaambia. Kingine labda ni washauri. Kuna kazi nzuri sana wanawake mnaweza mkawa mnafanya kwa pamoja. Hizi kazi naziona hapa Ulaya, hasa nje ya mji. Mjini hazifanyiki, zinafanyika nje ya mji. Kwa mjini hamna. Hizi kazi za mashine za kufulia. Mashine ya kufulia. Na wengine hapa hata nyewe wapiga nondo, naweza likawa wazo zuri. Mashine za kufulia. Mashine za kufulia, mashine moja ukicontrol vizuri ina uwezo wa kukuingizia 50,000. Inapishana mbali kabisa na bodaboda. Na mashine moja unaipata kwa 500,000, zipo hata Dar es Salaam, Zanzibar zipo, na mimi mwenyewe huwa nauza. Nisijipigie debe, lakini unaweza ukanunua popote. Lakini nataka niwaambie, ile mashine moja ukifua inatumia saa moja au dakika 45. Zikiwa nguo chafu sana labda ndio hivyo saa zima. Zikiwa za kawaida dakika 40 au Dar es Salaam huwa wanafua kwa 7,000 nadhani kama mnajua madai. Yule Posh Queen nadhani anayo. Umeshaona? Kwa hiyo wanafanya hivyo, wanafanya hivyo. Kwa hiyo utakuwa wewe unaweka ile mashine yako. Unaweza mkachanga. Hii napenda mchange kwa sababu mtanunua mita ya maji, mtanunua na luku na umeme wenu ili msigombane na wenye nyumba. Hii kazi unaweza ukaifanyia hata chumbani kwako kama utakuwa hutaki kukwepa mambo ya serikali. Alafu wewe unatengeneza page kwenye TikTok, unaiweka ile sehemu, unakuwa unatuonyesha tu kwenye TikTok namna unavyo operate. Kama mnataka kujifunza, nendeni YouTube, mtakuta namna ya kuoperate zile mashine. Mashine ile inafua kwa dakika 45 mpaka dakika 60, na ukiwa unafua masaa 15, weka matano upati wateja, masaa 10 unapata, ambapo ni 5,000 5,000 mfuo mmoja. Yaani ikifua dakika 45 au saa zima ni 5,000. Kwa hiyo ukikapa hata kasenta kazuri au usipate kasenta ukatengeneza TikTok nzuri, ukawa unapata watu kwa oda, wanakuja pale na vibodaboda wanaleta, nataka hii, nataka nifulie hizi, nifulie hizi. Ukipata watu 10 unapata 50,000 kwa siku. Ina maana kwa siku 10 una 500,000. Hizi hazina weekend. Utapata 150,000 kwa mwezi, kitu kama hicho. Siku 10, 1,500,000. 1,500,000 kwa mwezi, ambapo Oman wanakulipa 500,000 kwa mwezi. Ukijitahidi ukacontrol vizuri, na maana unaingiza mara tatu ya Oman. Hii kitu nimeshaifanya, nina guarantee kabisa, nina uhakika na hii kazi, mna uwezo wa kufanya, ila mkiungana inapendeza zaidi. Mkiwa na mashine tatu, alafu mnaweka labda moja ya kukausha, mnanunua na pasi kubwa lile yenye mtungi mkubwa, lile pasi lenye mtungi. Hii kunyoosha inakuwa peke yake, kunyoosha mtachaji wengi vingine. Kwa mna uwezo madada watatu mkawa mnatengeneza milioni 4 kwa mwezi. Hata mkitengeneza milioni 3 kwa mwezi, na hii kitu inawezekana kabisa, sio kwamba eti kwamba ni uongo. Nilishajaribu kuwapa watu wameshafanya. Kuna mmoja yuko Mbeya, mwingine yuko Dodoma, inafanyika. Unaweza ukaifanya kama siri ndani, mnaweza mkafanya kama open, kwa sababu saizi kuna TikTok. Ukitengeneza tu kanani kako kazuri, mbona kuna vidada vina viduka vimo ndani vinajirembua lembua kwenye TikTok, kuliko kushinda mnaenda kwa Nabii Tito au kuongozana wote mnakimbia Oman mnaenda kuuliwa. Jaribuni kuiangalia hiyo kitu. Kama bodaboda zimejaa nyingi, kwa nini na nguo msifue? Na tena hizi bodaboda mnanunua milioni 3, mashine 500,000 ya kilo 6, ya kilo 7 unaweza kupata 550,000, ya kilo 8 unapata 650,000. Kwa hiyo ukinunua mashine zenu tatu tu, madada watatu mliotoka Oman, mkatengeneza decoration nzuri mle kwenye nani yenu, na mkiwa na maoo yenu mnajifanya kama mnaziwekaweka nguo kwenye mashine huku mnatingisha matako huku kwenye ma TikTok, watakuja watu kuliko kwenda kujiuza. Mnakuwa wasafi wazuri, karibuni. Kale ka Posh Queen kwani mkaonaje? Mnajiongea, yani mtapiga hela. Mimi nawaambieni, mtanifuata, mtanambia, mtapiga hela. Inaingiza hela nzuri sana ile kitu, sana sana. Yani ninaposema na uhakika, kwa sababu ninaijua hiyo kazi na ninajua inaingizaje pesa. Yule Posh Queen, si mnamtaga Posh Queen, si anayo ile direct clean. Na wanafanyaga watu. Msiziogope kazi zingine. Ile ni kazi simple tu, haina hata makorokoro mengi. Unamtafuta tu mtaalamu akufungia, mnatafuta maji machafu yanatoka huko. Hata mkiwa mnaweka kwenye ndoo, baadaye mnaenda kumwaga huko. Chumbani kwako unaifanyia hii kazi. Unafungua TikTok, unaweka mashine zako mbili. Hii ni kwa ajili ya wanawake, kwa sababu siku yenu ya leo. Hiyo nimetaka kuwaeleza kwa sababu kuna wengine mnapitia changamoto kama huyo tuliomuona leo anakusanya maplastiki au mie mnaotembeza vipande vya nazi mnapigwa pigwa matako mwenye magere. Jaribuni kunisikiliza na hiyo, kama mtaiona ni nzuri, mnaweza. Mashine zinapatikana Zanzibar, Dar es Salaam, zipo sehemu nyingi, ila nendeni YouTube mkaangalie zinavyo operate. Nguo ikiwa ya nini, ni sijui nylon, sijui cotton, utaangalia watakufundisha. Nendeni mkaandike tu, mtaelekezwa pale, mtasoma pale hata wiki ngapi, ndio usiende ukapakamia tu karibu nguo za watu. Mimi nadhani nimemaliza. Asanteni sana.
Tutaonana tena baadaye. Jeje, nimekuona siku nyingi sijalisikia sauti lako la mikwala. Jeje, fungua basi mic.
Constable Kenya.